Baraza la madiwani wa halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga wakiongozwa na mbunge wa jimbo la Kahama mjini Jumanne Kishimba wameitaka halmashauri hiyo kupitia upya gharama za matibabu ili kubaini sababu ya msingi inayofanya kuendelea kuwepo. Hatua hiyo imekuja baada ya kiapo cha madiwani wa halmashauri hiyo ambao wamelalamikia kero inayosumbua wananchi hasa upande wa bima ya afya CHF inayodaiwa kurahisisha matibabu kwa wananchi wanaokwenda hospitalini pindi wanapougua, lakini huduma hiyo imekuwa ikikatisha tamaa wananchi siku hadi siku. Vilevile madiwani hao wameeleza kushangazwa na ukosefu wa dawa katika duka kubwa la dawa lililopo ndani ya hospitali ya halmashauri hiyo ili kuhudumia wagonjwa waliohamasika na kujiunga na bima ya afya CHF. Badala yake wanasikitika kuona maduka ya nje na hospitali hiyo yana dawa na zenye bei nafuu tofauti na duka hilo lililotarajiwa kuwa mkombozi wao.
Ugonjwa haumpati tajiri peke yake, unampata na maskini, lakini dawa huwezi kufanya, yani huna utaratibu wa kukataa dawa. Mboga unaweza kununua mchicha kama huna hela ya kula nyama, lakini dawa huwezi kufanya kitu chochote, lazima ununue dawa ile ile. Hasa bei za matibabu ambayo tumekubaliana kwamba ni vizuri tutakaa sasa tuzipitie moja baada ya nyingine pamoja na wataalamu ili tuone kama kuna sababu ya msingi ya bei hizo kuwa hivi au tuzibadilishe ziwe chini.
CHF imekuwa ni shida kwa sasa hivi juu ya wananchi. Mtu anakata ile kadi ya CHF, lakini ukienda kwenye tiba, akiingizwa kwenye mfumo anaonekana hayumo kwenye mfumo. Hii limetusumbua sana. Naomba nielekezee idara ya CHF itupatie majibu juu ya hili, imekaeje? Tumesumbuka nalo sana. Anaokota mbibi, anakwambia kama huamini mjukuu wangu twende mpaka zahanati. Unafika pale unaambiwa kwamba hii haimo kwenye system. Swali langu la msingi, hii imekaeje? Ili hali sisi tunaambiwa kwamba tuendelee kuhamasisha wananchi kuchangia katika huu mfuko wa CHF.
Kidonge kinauzwa 200, lakini ukitoka nje unanunua shilingi 50. Sasa hii mimi nashindwa kuelewa ni kwa sababu gani. Kwenye upande wa afya huduma ziko juu, matibabu yako juu, hospitali ya serikali. Saa nyingine inafika hatua hospitali ya nje huduma zinakuwa chini. Niwaombe sana madiwani wenzangu waniunge mkono, ikiwezekana huduma na gharama za hospitali tuzipitie upya. CHF unaweza ukaenda na ile kadi yako, unaambiwa dawa ukanunue nje. Sasa unaangalia hiyo CHF inakusaidiaje? Inawakatisha tamaa wananchi. Kwa hiyo tuiombe wizara yetu ya afya na wataalamu wetu walifanyie msukumo, linakatisha tamaa.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kahama Anderson Msumba akijibu madai ya madiwani hao ametoa ufafanuzi.
Nunua dawa MSD au mzabuni mteule. Naomba hapa mnielewe vizuri. Sisi kama serikali tunanunua dawa zetu MSD ambayo ni sisi nini ya serikali na serikali au mzabuni teule. Hii changamoto ya dawa, jawabu ni sisi. Jawabu ni sisi. Iwapo kaya asilimia 30 zikijiunga kwenye mfumo, tatizo la dawa itaisha. Sasa hivi tupo asilimia 10, ni bado mbali sana. Bado mbali sana. Muelewe kwamba asilimia 70 ya wagonjwa wetu ni wale wagonjwa wa misamaha, kwa hivyo nini wa sheria, wale chini ya miaka 5 na wale watu wazima, hawa hawalipii. Kwa kama watu hatupo kwenye CHF papo kwa papo, ina maana kila ukinunua dawa asilimia 70 zile dawa hazilipi.
Katika kikao hicho cha kwanza cha baraza la madiwani wa halmashauri ya mji wa Kahama, madiwani hao wamemchagua diwani wa kata ya Zongomela Yahaya Ramadhani kuwa mwenyekiti wa halmashauri hiyo, huku diwani wa kata ya Nyihogo Sindano William naye akichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti.